Milioni.
Ndio maana yake wale wote kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, niko fire, niko moto. Balozi wa Grant Care Tanzania Limited, ndugu yangu, nipo. Shughuli zetu sisi vifaa tu vya hospitali vyovyote, wewe uwe na jengo tu, afu vyote sisi tunavyo, tunakuletea tu kakangu. Tupo Kipata na Kongo pamoja na hapa Mnazi Mmoja hapa Kidongo Chekundu kakangu.
Kwa mtu akihitaji ana gorofa mbili zote anataka kuzijaza vifaa hapa anapata.
Vyote anapata pasi na shaka na yote, ndo Grant kakangu. Hatuna mambo mengi kivile.
Bwana Pasi Milioni, habari ya mjini leo kuanzia jana ni kuhusiana na kocha Miguel Gamondi, yule katili, kocha katili ambaye mlikuwa inasemekana mnamwogopa, hatimaye sasa zama zimefikia mwisho. Waswahili waliandika wakisema kwamba kamba mbovu hukatikia pabovu.
Hao wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Katika makocha wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, Gamondi naye vile vile naye yumo. Sio kwamba labda ni kocha labda kumbeza, yumo. Hata kina Julio nao vile vile naye makocha nao wamo. Kina Minziro, wakina Mecky Maximo nao vile vile nao ni makocha, kina Musa Hassan Mgosi, kina makocha Edi na Lema na wote nao vile vile ni makocha. Kwa hiyo nao vile vile katika wale system wa makocha nao na Gamondi naye yuko nao na wale wale vile katika makocha naye yupo vile vile kakangu.
Gamondi umemweka kwenye level ya kina Mgosi, kina Idi na Lema,
Unajua vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa. Hivyo unataka kuniambia yule Edi na Lema uwezo wa kufundisha hana? Mbona mimi namuona kocha mzuri sana Edi na Lema, namuamini kuliko hata huyo Gamondi. Mimi ndo nakwambia kwanza Edi na Lema kufungwa, ukiona amefungwa basi hiyo timu imezidiwa tu kiuchezaji, lakini Edi na Lema kwanza ni kocha ambaye anainua wachezaji, vipaji haviui, vipaji anavipandisha. Kocha alikwenda mpaka wale biashara kataka kuwapandisha daraja tu kasoro pointi 1 si pointi 2 ile ndo alikuwa wamechemka tena. Kocha yeye ni mwanamke lakini amepambana kuwafundisha wanaume na wanajua mpira sasa. Edi na bonge la kocha kakaangu, unafundisha Edi na nini na Gamondi. Hata wale Yanga kusema Gamondi aondoke, wakimweka Edi na pale utaniambia Yanga wale kila anayekuja atakuwa anapigwa. Mimi namwamini mimi Edi na mbona kocha mzuri tu kakaangu.
na ubingwa atachukua. Kwa washauri kwamba Yanga waachane na Gamondi waruke na Idi na Lema.
Hiyo si washauri. Kama watataka wenyewe kumwacha Gamondi wamwache, lakini Edi na Lema kama Edi na ni bonge moja la kocha vile vile, nafasi anayo mbona ya kufundisha Yanga, na sio Yanga tu, timu zote za Afrika Mashariki na Kati hapa hata kwenye ligi Edi na mbona kocha tu mzuri.
Acha bwana Pasi Milioni.
Ndio maana yake.
Hebu tuambie Pasi Milioni, kwa namna ambavyo umeiona Young Africans kwa sasa hivi, hali walionayo, migogoro tayari imehamia upande wao, nyie mlivuka salama, tatizo pale ni nini?
Mimi nisiwe mnafiki mzee wa mipasi milioni. Wakati sisi tunafanya usajili tukawacha baadhi ya wachezaji tukijua kwamba umri tayari ushaisha, ushafika muda, sio rafiki tena, shughuli shambatana na mvua.
Ushaishi. Muda wao umefika.
Wako baadhi ya wachambuzi Kajela Mumo wakawa wanatubeza sisi usajili tunaofanya, wakaona kwamba watani ndio wana usajili uliotukuka na usajili mzuri. Hawakujua kwamba asilimia kubwa kabisa wachezaji wale wa watani wetu wa Young African umri hata kustafu tayari ushapita. Yaani umri ushakuwa ushambatana na mvua. Hata ukiwatia kwenye, hata wakiingia kwenye mfumo wa Pepi Misi ule.
Pepe mimi mfumo gani?
Pepi Misi ni mfumo ambao unaingizwa kwa wale wastaafu. Sasa wale utagoma, utaonekana sio wastaafu. Huo mfumo ni mpya ambao wameuleta huyu waziri ofisi ya waziri mkuu wa ajira, kazi na vijana na ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Baba Aziza. Huo ndo kauleta mfumo mpya, yani unatia, yani wale wenyewe wakijitia kwenye system ile pale ya Pepi Misi, ngome inakataa, inaonekana umri wa kustafu hawapo tayari, yani hawastahili hata kufanya ile kazi yenyewe. Ndio asilimia kubwa wachezaji waliokuwa nao watani wangu. Kwa hiyo hii itawapa tabu sana. Ushauri wangu wa bure, na washukuru Mungu kwa vile nashiriki ibada. Dirisha dogo watafute watoto wenye quality ya hali ya juu, at least kidogo hata nafasi ya pili ya tatu ataipata.
Acha bwana. At least
Ndio ataipata. Lakini kama watang'ang'ania wachezaji ambao hata kwenye mfumo ambao wameanzisha mheshimiwa wetu Baba Aziza wa Pep Misi, ambao hata kwenye kustafu washapita, mfumo unawakataa.
Kaka, nafasi ya tano ya sita yao. Hilo halina ubishi. Maana hilo mimi ndo nakwambia kadri siku zinavyokwenda. Kwanza washukuru Mungu hii ngoma imesimama. Hii imesimama. Hivyo kwa mfano tayari ushapigika na Tabora. Tabora si umecheza naye. Wakabeza hapa. Oh, timu gani? Mungu bwana sio Baba Aziza. Wameingia mle mle. Yamewakuta. Wamechezeza kutosha, hawaelewani. Oh, Gamondi aondoke. Gamondi kacheza namba ngapi pale? Toba bwana. Yaani hii ndo football. Football ndo jinsi ilivyo. Jinsi unavyosajili na jinsi unavyojipanga ndo hivi inavyokukuta. Na wakae waelewe, mwenye kiranga pewi pole. Wameataka wenyewe. Baadhi ya wachambuzi Kajala Mumo wamewapiga pumzi ya ajabu ajabu kwa mna bonge la timu, mnafanya hivi na hivi. Wale wakaingia mazima, matokeo yake ndo haya, shughuli tayari shamba tana na mvua. Kweli huu ndio mwaka wa ubaya ubwela. Hali hiyo hawajaenda na Mungu. Wangeenda na Mungu wale wengine wakajikuta na wengine wangejikuta nenda Msumbiji, wengine wanaenda Malawi, wengine wangeenda mikoa wanayojua wenyewe. Dar es Salaam hapa wasingerudi sawa sawa.
Pasi milioni. Kwani mimi mpaka sasa hivi sijaelewa. Pengine wewe mtu wa mpira unajua dhahiri shairi kwamba tatizo inaweza ikawa ni moja ama mbili. Tatizo ni kocha, tatizo ni wachezaji.
Wachezaji sio kocha wala sio viongozi wao, ni wachezaji wenyewe.
Sio kocha.
Sasa hivyo kwa mfano unataka kuniambia pale yule engineer pale katikati ya uwanja yeye anacheza namba ngapi? Yule Gamondi pale katikati ya uwanja anacheza namba ngapi? Haya, penati imetoka. Kwa hiyo pale itaka Gamondi ndo akapiga ile penati au engineer atoke jukwani kule ndo akapiga penati. Mimi hapo ndo nashindwa gana watu wale ambao utakuta mimi mara nyingi naliaga na wachezaji. Pale wachezaji wa watani wangu wamecheza vitu tofauti na ndo hata ile slogan yao imekaa ile ya utopolo, yani walicheza kiutopolo. Wamecheza kiutopolo ndo yale pale aliyowakuta. Wameshindwa kuelewa. Mechi ya kwanza wamecheza na Azam. Wamecheza mpira tumeuona. Unajua mchezo wa mpira sio kupasiana. Kwanza formula hii ya mipasi wangeiacha Simba Sports, ndo sisi ndo wasisi wa formula ya mipasi. Na ndo maana hata mimi hapa mshabiki wa Simba Sports pamoja na mwanachama naitwa mzee wa mipasi milioni. Simba ndo asili ya mipasi. Yaani kwa Tanzania nzima na Afrika kwa jumla pasi milioni yuko mmoja tu. Ndio mimi peke yangu mwenye jina peke yangu. Pasi milioni, sijachanganyika na mtu wa aina yoyote Tanzania, Afrika Mashariki kwa jumla na duniani kwa ujumla. Pasi milioni. Wao wakataka kupiga sana mipasi bila maarifa. Simba Sports tunakupiga mipasi, tunakupekecha, tunakupigia drill machine, propeller machine, lazima tupate matokeo kwako hata kama utapaki lori kwa staili gani. Wachezaji wa kukupekecha, wa kudrill machine tunao, wa kutumia ile kitu inaitwa B2 bomba, ndege moja design kama popo tunao, B52 tunao, tuna silaha kana kwamba hata kama utaweka ukuta wa aina gani, upekeche vipi, lije ulipige. Tumecheza sisi na Tabora, vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa ndugu yangu Toba Ilai. Tukawapiga, mna timu. Kaambia wanakuja hao minyuki au na miasari hao. Wakachukulia poa, wengi pale wametoka na manundu mpaka mdomoni kaka.
Ndio maana jana ulikuwa unalamba asali.
Kama wiki yote mimi nakula sare, wiki ya kula sare. Kula sare kwa wingi na kushiriki ibada ndo kazi yangu. Wana Simba.